Nzuri, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa, sijui.
Ah, fresh. Aya, kulikoni? Mbona umejitenga umekaa mwenyewe jamani?
Ina maana kote huko ulikopita uliona wamekaa watu umeuliza kwamba kwa nini wamekaa, kuna kitu gani?
Hapana. Ah, sawa. Na vipi, umeolewa?
Kama salamu inakuhusu nini?
Si tambo hili? Eh. Oh, kukataliwa tu nimeachiwa hadi tambo hapa hapa. Kweli mimi ni mwenye bahati bwana. Lakini sasa nimpelekee au nibaki nalo tu? Acha nimpelekee. Samahani dada.
Kaka, umenifuata na huku tena? Yaani nyinyi wanaume bwana. Usiona kimeunda basi unasogea sogea, unataka nini?
Samahani dadangu.
Samani ya nini, unataka nini boy?
Mimi sikuja na hayo tena.
Unataka nini? Shida nini?
Nimekujia umesahau simu yako pale. Simu yako. Ila pia utanisamehe mimi.
Kaka.
Ah.
Ona mpenzi, unapunga upepo.
Yeah, vipi?
Oh.
Vipi?
Mimi mzima sijui.
Ah, nipe habari ya huko, unaendeleaje mambo? Unasemaje?
Kama unavyojua mimi sije kufariki jambo.
Ah, nakuaminia, unaga baya.
Lakini sasa cha ajabu.
Eh.
Yaani mimi natoka kwa yule bwana na yule kichwa ngumu ule.
Mm.
Mimi natoka yeye anaingia.
Na kweli?
Hii. Kaja.
Yaani nimekutana kwa mganga.
Ila bado hajaniweza. Nimefika sehemu nikatulia kwanza. Akafanya yake naye akaondoka. Baada hapo nikarudi tena kwa yule mganga. Rudi kwake nikamshawishi mganga naye anaanza anza nikamwambia wewe tulia. Mimi nitakuwa unachokitaka kile, naomba uniambie. Mganga naye hakutaka kunizoga zoga, akateremka. Kashasikia chochote tena naye.
Ngoja kwanza. Usema utampa chochote anachokitaka. Nini?
Mpenzi simpi. Unajua nitampa kila.
Ah, hapo sasa nimekuelewa. Ehe, tuendelee.
Nimemshawishi kasikia hilo neno tena na yeye kasema yote.
Eh?
Ananiambia alichokifuata ule bwana na dawa alizompa mimi nishaongea naye zitofanya kazi tena, ikiwezekana zitapotea kabisa yani.
Ah, hiyo nzuri. Hiyo nimeipenda. La sivyo tungekuwa tunaumbuka hapa sasa hivi. Kwa sababu kuna kauli aliongea, kauli tata. Alisema kama sio jela basi kaburini. Ah, kidogo ilinishangaza, lakini kama ndio hivyo haina shida hiyo, hiyo imeisha.
Sasa mpenzi ataanza gerezani afu na kaburini pia ataenda.
Yeah.
Ataenda.
Basi poa, huu mwaka wake huu. Subiri, tutamuendesha yule mpaka ajute.
Hamna shida mpenzi wangu, sema na wewe basi mshawishi shawishi, yani mchote chote akili.
Au sijali. Hiyo
Unajua ukiishi na kipofu ujue kula naye.
nalifahamu hilo mpenzi wangu, au sijali. Atatukoma yule.
Yaani wewe acha tu.
Basi poa, tuanze ndani tukapumzike.
Twende tukafaidiane kwanza.
Karibu sana.
Shakaribia mtaalamu.
Ndio.
Sasa mtaalamu, mimi kilichonileta hapa kusema kweli, tangu jana nilivyoondoka hapa, nilipofika nyumbani kabla sijafanya ile dawa, ninaangalia mfukoni katika suruali yangu sikubahatika kuiona. Na nikajaribu kutoka kwenda kuitafuta, bado nimeangusha nje sehemu yote barabarani, nimetembea sana bila mafanikio yoyote. Ni kifupi imepotea katika mazingira ambayo kwangu mimi ni kama tatanishi, kwa sababu sijajua imeelekea wapi hiyo dawa na nimeitupa vipi sijui, mganga anavyokuambia. Lakini nimeshindwa kurudi jana kwa sababu muda ambao mpaka namaliza kutafuta ile dawa na nakata tamaa, ulikuwa muda umeenda sana. Nikasema nitakuja kesho na Mwenyezi Mungu aniamsha salama. Leo ndio unaponiona hapa nimerudisha tena mguu wangu hapa kwa kuja kutaka tena msaada, kwamba ile dawa jana sikubahatika kuifanya, ilipotea katika mazingira ambayo mimi sielewi ilipotea vipi mtaalamu. Kwa hiyo nilikuja tena hapa unisaidie.
Hapana, siwezi kukusaidia mara mbili mbili. Inamaanisha wewe umenidharau mimi, hujatunza nilichokupa.
Hapana mtaalamu, sijakudharau na ndio maana nimerudi tena hapa baada ya kuwa nimeshindwa kutimiza kilichoniagiza. Nimerudi tena hapa kuja kutaka msaada wako.
Nilikupa dawa kutoka mizimuni kwangu mimi, nimeomba mizimu, nimekukabidhi ukafanye dawa ile. Kwa nini upoteze?
Bahati mbaya.
Umenidharau, si ndio?
Hapana.
Unaambia mimi dawa imepotea. Kivipi? Ulikuja hapa kunijaribu? Naomba uondoke.
Tafadhali mganga, naomba nisaidie mara ya mwisho tu basi mimi, maana sina msaada mwingine isipokuwa wewe. Nisaidie basi mara hii ya mwisho na kuahidi kwamba sitofanya tena makosa kama yaliyotokea jana. Nakuomba mganga, nisaidie.
Tafadhali naomba uondoke.
Samahani mganga, nisaidie mara ya mwisho tu, isirudi tena. Yaani tafadhali naomba nisaidie mara ya mwisho mganga.
Hapana, siwezi kukusaidia mara mbili mbili. Naomba uondoke. Sije kufanya kitu kibaya hapa sasa hivi ikawa shida. Naomba uondoke.
Basi baba yangu, sio shida.
Unakuja hapa unanijaribu jaribu mimi. Ala.
Poa, inakuwaje mwanangu?
Ah, fresh.
Mambo vipi?
Kama kawaida.
Leo ni siku ya tatu tunaonana ndugu yangu. Alafu nimekuwa nikikuona kwenye hali moja tu ambayo ni ya huzuni. Shida nini bwana?
Ah, ni kawaida tu ndugu yangu. Sababu binadamu tuko tofauti tofauti. Na kama ulivyosema siku ya tatu, lakini unaniona katika hali kama hii, kwa hiyo ni kawaida tu.
Kawaida ni kwamba ni kawaida yako ni kuwa kwenye hali ya huzuni au kawaida kivipi yani?
Ah, kiukweli kuna jambo ambalo linaniumiza sana. Na ifikia hatua sasa mpaka naona ni kawaida au maumivu ni kitu ambacho binadamu kuna muda lazima akipitie. Kiukweli nilikuwa naishi na mwanamke ambaye nilimpenda sana, na nilikuwa nafanya chochote kwa ajili yake, japokuwa uwezo wa kufanya hicho kitu sina. Nilipambana nikiamini kwamba ndo mwanamke ambaye wa ndoto zangu, nikiamini kwamba ndo mwanamke pekee katika maisha yangu ambaye anaweza akavumilia shida zangu, akaelewa changamoto zangu. Lakini kama mwezi mmoja nyuma alianza kubadilika, lakini mwisho wa yote kwa sasa ameniacha. Hajaishia kwenye kuniacha tu, kinachoniuma zaidi kwamba ameondoka na kila kitu ndani kwangu, ameenda kuanza maisha yake. Sasa najiuliza nilikosea kitu gani? Mpaka sasa sijapata jibu.
Ah, pole sana ndugu yangu. Na ndio maana nilikuwa nakuforce nijue shida nini ambayo inakusumbua. Sababu nilikuwa naamini kabisa kwa muonekano huo, yani una tatizo. Hivyo basi haina sababu ya kukaa peke yako kama hivyo, kujitenga na yani kuwaza ni sababu hapo hakuna unachokiwaza zaidi ya maumizi magumu ikiwezekana. Alafu sio kusudia. Ya nini sasa umfanyie ubaya mtu ambaye unampenda? Hata kama unataka kumfanyia ubaya, ya nini sasa ujifanyie ubaya aliyekuwa uliamini unapopenda ndio sehemu sahihi? Kwa hiyo ni haina haja ya kukaa sehemu peke yako na kukaa kufikiria vitu kama hivyo ndugu yangu. Mimi nikuombe kitu kimoja ndugu yangu. Nyanyuka hapo, fuatane, ikiwezekana twende mbele huko tukaangalia namna gani ya kufanya, ili mradi kwamba utoke katika hiyo hali ya huzuni ambayo unayo.
Sawa.
Okay, poa basi. Nyanyuka twende ndugu yangu.